Ya watu ambao ukikutana nao lazima uzishikilie mbavu zako ni pamoja na jamaa Koi. Ni mtu ambaye nimemfahamu muda mrefu kidogo kupitia Cheka Tu, ni mtu ambaye anafanya vizuri katika stand up comedy. Brother, mambo vipi?
Fresh kabisa.
Mishe zinasemaje?
Fit sana mzee.
Kwanza unajisikiaje kwanza kwa kile ambacho Nasibu amekizungumza hapa kuwa moja kati ya familia ya Wasafi?
Mimi najisikia furaha kwa sababu katika maisha kila siku tuna nyakati tofauti tofauti, na huu ni wakati wa kuwa sehemu ya Bwana Diamond Platnumz, lakini pia sehemu ya WCB, I mean, Wasafi Media. Kwa hiyo najisikia furaha kusema ukweli. Siwezi kusema najisikia vibaya kwa sababu ni sehemu ambayo nimekubali mwenyewe bila kushurutishwa, bila kuambiwa na mtu mwingine, lakini najisikia furaha sana yani.
Umekuwa icon ya stand up comedy kupitia nchini Tanzania sasa hivi. Mpaka kufikia pale, nini ambacho unakiona kule ambako ulikotoka?
Ninachokiona ni uvumilivu, upendo na imani. Unajua bwana, tunakoenda hakuna anayekujua, ila tunakotoka kote tunakujua kwa sababu tumepitia. Kwa hiyo mimi ninachoona kilichonifanya nifike hapa nilipofikia ni uvumilivu, upendo, imani, kuendelea kuamini katika kile ninachokifanya na kuendelea kuamini kwamba ninakoenda Mungu ananijalia zaidi ya nilikotoka.
Tenda wema nenda zako ni misemo ambayo Waswahili walituachia ili tuendelee kuishi nayo. Na sasa hivi wewe ni mmoja kati ya watu nimepita pita nikopita, nimesikia ni mmoja kati ya watu ambao uliwashika mkono baadhi ya watu na sasa hivi wanakuvimbia. Wewe kama wewe una lipi la kuliongea juu ya hili?
Sidhani, sina uhakika kama wananivimbia, lakini inawezekana picha inayopentiwa sio sahihi. Kila mmoja ambaye unaniona nazungumza naye au nimeshirikiana naye kwenye jambo, jua ni mtu ambaye namheshimu, nampenda, lakini pia nilimwamini na naendelea kumwamini. Kwa hiyo sidhani kama kuna mtu ambaye tunavimbiana. Kama inaweza ikawa ni personal sana, mtu akawa ananivimbia bila mimi kujua, hilo sasa ni nje ya uwezo wangu kutambua. Lakini mimi ninachotambua naona kama tuko sawa na kila mtu ya.
Maelewano wewe na Joli yapoje?
JolMaster kabisa.
Yeah, yako fresh.
Yaani nikuonesha mimi message ninazo chat na JolMaster huwezi amini. Yawezekana tu kuna picha inakuwa painted ambayo sijui ina faida gani, lakini JolMaster ni mdogo wangu ambaye tuko sawa kabisa. There's nothing wrong, yeah.
Unavyoiona hiyo picha inatengenezwa juu ya wewe na huyo mdogo wako unajisikiaje?
Sasa sijui wanaotengeneza wana faida gani nayo au sijui wao wanaona nini zaidi kwenye hiyo picha wanaoitaka kuitengeneza, lakini mimi naona ni kama wanaondoa dhana hasa. Dhana yetu ni kufanya kazi, dhana yetu ni kuhakikisha tunatoa nafasi kwa vijana ambao wanaweza kufanya hiyo kazi ambayo tunaifanya, na alafu tukaendelea kufanya hicho hicho ambacho tumeanza kukifanya nao. Kwa hiyo sidhani kama kuna tafsiri nyingine ambayo inatakiwa ije on top of that, yeah.
Tofauti na wasanii kuyaweka maisha yao ili waweze kupanda juu maisha yao yale yanayoishi. Wachekeshaji mmekuwa watu fulani ambao hamutaki kujulikana mambo yenu ya ndani. Hii ni kwa nini? Ni misingi ya kazi ama ni the way mmeamua kuishi?
Comedy ni lifestyle mzee, ambayo ni ya tofauti sana kwenye entertainment zote. Na ndio maana unaona stand up comedy ni ngumu sana. Kwa sababu mwisho wa siku mimi siuzi kwamba na magari na nyumba na nini. Nauza ucheshi. Kama sichekeshi sichekeshi, hata nikionyesha na nini. Lakini showbiz life ya maisha ya industry nyingine unaweza kuonesha hivyo vitu ukathaminiwa na ukapewa hadi interview, ukapewa sijui nini. Lakini sisi tunachotaka ni tunauza ucheshi, na hicho ndio tunachofanya, tunapambania kila siku. Ucheshi ukikua ukatulipa, watu wataviona, unajua bwana, vitu vizuri havijifichi bwana. Magari sijui nyumba havijifichi, lakini pia sio vitu vya kuweka mbele sana. Watanzania wengi wanapitia hali ngumu. Watanzania wengi wanapitia hali za kujikwamua kwenye uchumi wa maisha yao binafsi. Kwa hiyo hatuwezi kuwa na sehemu ya kuwaonesha vitu tulivyopata sana. Vikipatikana vikaonekana ni sehemu ya mafanikio ambayo yametokana na Watanzania wenyewe. Kwa hiyo hatufanyi vitu kwa kujigamba, hatufanyi vitu kwa kuoneshea, hapana. Tunaishi uhalisia. Kama uhalisia unaonesha unamiliki vitu fulani na vinaonekana, ni Mungu ndiye amejalia na Watanzania pia kushirikiana na sisi, kwa sababu sisi tukichekesha wasipokuja Watanzania, na maana hamna chochote tunachoweza kupata. Kwa hiyo chochote tunachokipata ni cha wao watu wenyewe. Kwa hiyo hamna tunachowalingishia, hamna kipya kwao. Kwa hiyo ndio maana tunatuona maisha yetu kama tuko low hivi, yani hatuna issue zingine za kuonesha maisha ya kisanii. Sijui niseme nini. Kuna maisha fulani ya kisanii. No, tunafanya stand up comedy, tunachekesha watu basi, yeah.
Yote biashara inapokuwa inafanyika lazima vitu vile vimeshikiliwa sana au vimeangaliwa. Branding na jinsi ya kuilinda ile branding. Wewe kama wewe unachukuliaje vile ambavyo unavyokuhakikisha kila siku kwa hiyo unazidi kuwa juu na dili za nje zinakukuta katika kuicontrol branding yako?
Na control brand yangu kwa kuendelea kuifeed Talent yangu. Si feed image ya watu kuniona, na feed talent yangu. Nikisha feed talent yangu, protection ya image yangu inafanywa na management. Watu ambao wanajua kabisa bwana, kwa hutakiwi kuwa hapa, unatakiwa kuwa hapa, unatakiwa kuvaa hivi, hapa umeitwa kwenye jambo hili, unatakiwa kufanya hivi na hivi. Lakini protection ya brand yangu kuendelea kuifanya ikawa na thamani zaidi ni kufeed kipaji changu. Kwa hiyo nafanya mazoezi sana mimi ya stand up comedy, najifunza, naandika, naangalia nini nafanya, lakini baada ya hapo vingine vyote na Watanzania wakitaamua kupenda bro, hata uwe vipi unapendwa tu. Lakini sasa kwenye kulipwa itatokana na wewe ulivyotengeneza package yako ya.
Black and white, kulia na kushoto, ndo kila siku tunaishi katika maisha haya. Kila kitu kina pande mbili. Hivi kuna siku ambayo ulishawahi kujipanga sana unaenda kufanya stand up comedy na ukasema leo lazima watu wacheke, alafu ukafika ukaona da nimeboronga leo?
Isipotokea hiyo kwenye maisha yako kama mchekeshaji, acha comedy. Yaani ukiona kila unatokea unachekesha, achana na comedy, wewe kafanya kitu kingine. Kuna kitu unafanya unakosea. Kinachofanya tuendelee kufanya stand up comedy na kujifunza kila siku ni kwamba tunapoenda tukakosea, tunarudi tunajirekebisha, tunapiga tena.
Ni show gani ambayo uliona kabisa umeadhirika
Siwezi kumbuka specific show gani, lakini kuna show zipo nyingi tu. Bro, yani hii ukishafika kwenye sanaa ya stand up comedy, kuchekesha binadamu ni kazi sana, hasa hasa Mtanzania. Hasa anaishi Dar es Salaam kwenye joto.
hivi?
Acha bro.
Ushawahi kukutana na underground ambao umesimama naye kwenye jukwaa moja ukasema huyu jamaa amenikalisha?
Wapo wengi sana. Na ndio maana naweza kutoa nafasi kwa wachekeshaji wengine.
Na nini
Kwa sababu siamini kama mimi tu ndo mchekeshaji pekee Bongo. Naamini mimi ni mchekeshaji, lakini wapo wachekeshaji wengine Bongo ambao wanafanya vizuri. Hawajui, hawana majina, hawajulikani. Lakini kwa vile ni wana vipaji, na ndio maana natoa nafasi. Na ndio maana nilianzisha Cheka Tu. Ni kwa ajili ya hao ambao mimi nikienda stejini kweli naona ananikalisha. Wapo.
ingekuwa ni mbio za kijiti sasa hivi, wewe ni nani ambaye ungeweza kumkabidhi kijiti katika stand up comedy?
Mimi mwenyewe bado naanza mzee. Nikikabidhi kijiti mapema sasa hivi.
Yule ambaye unahisi kabisa huyu.
Hilo swali na kuombea Mungu endelee kuwa mwandishi wa habari, tukutane miaka 10 ijayo.
Neno la kumalizia kwa watu ambao wanakusupport.
Tukutane tarehe 27.